First Samuel chapter 10 verse 11. Msomaji anisaidie tafadhali.
First Samuel 10 verse 11 inasema, ikawa wote waliomjua zamani walipoliona jambo hilo kwamba
First Samuel chapter 10.
verse 11
First Samuel chapter 1 verse 10.
1 verse 10. Wait.
First Samuel chapter 10.
Chapter 1 verse 10
Chapter 1 verse 10.
inasema, kitabu cha Samueli wa kwanza 1:10 inasema, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana. Endelee. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautampigilia kinywani kwake.
Haya, fikisha hapo. Hapa kulikuwa na Hana. Na kama ambavyo tunajua Hana alikuwa barren, alikuwa tasa, kwa sababu tukisoma hapa kwa kitabu Mungu alikuwa, acha nisome na English chapter 1 over 6. Kulikuwa na Hana, alikuwa mke wa pili wa Elikana, si ndio? Haya, Elikana alikuwa ameoa wake wawili kama ambavyo ilikuwa desturi ya kitambo katika Old Testament hapo ya Wanaisraeli. Her rival Penina alikuwa akimunyororia kwa sababu hawezi kupata mtoto. Na kwa machungu Hana alienda akamlilia Mungu wake ampe mtoto, na akaweka nadhiri na Mungu ya kwamba ati akimpa mtoto atamrudishia awe wake na afanye kazi yake. Haya, nitarudi hapo kwa jibu ya Alphonse. Alikuwa amesema promise, ahadi lazima ikuwe na two parties, si ndio? Party ya kwanza hapa tunaona kuna Hana, ya pili kuna Mungu. Hana aliweka nadhiri alipokuwa akiomba kwa Mungu. Hapo chapter 10 tunaambiwa after alimaliza kukula, walikuwa naenda, acha nirudishe nyuma kidogo, walikuwa naenda twice kwa temple in Jerusalem kuomba, ku pay petitions. So after amekaa, wamemaliza kukula, alikuwa na huzuni mwingi. Tunaona hapo chapter 6 turudi, Elikana anamuuliza Hana, kwa nini unalia? Hana hawezi kumrudishia. Elikana pia anamuuliza kwa nini haukuli? Hana pia bado hawezi kumrudishia kwa sababu ako na uchungu mwingi. So anapomaliza kukula anaenda kwa temple. Alipopata Eli alikuwa priest, alikuwa ameketi hapo kwa mlango, akaanza kuomba kwa sababu alikuwa na machungu mingi, alikuwa anaomba kama hatoi sauti, alikuwa na mumbles maneno, kufables words. So Eli alipoangalia huyu mwanamke, na kulingana na desturi si ya kitambo, si kawaida mtu aende anyamaze aanze kunini, ni mdomo tu ilikuwa inaenda ikiongeaongea. So akamwambia kama uko mlevi naomba upunguze kileo. Lakini Hana akamwambia anatoa machungu yangu kwa Mungu. So Hana kaeka nadhiri, Mungu akimpea mtoto ili hii yenye alikuwa anaomba atamrudishia. Na Mungu juu ni faithful, alisikia maombi yake. Tuangalia chapter 26, hiyo First Samuel verse 1, chapter 1 verse 26.
Inasema, akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikikuomba Bwana. Niliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba.
Haya, hapa tunaona cha verse 26, Hana alipotimiziwa na Mungu ombi lake, aliweza kutimiza ahadi yake, alirudisha mtoto. Tunaambiwa wakati ilifika wakati wa kurudi Jerusalem, juu alikuwa anaenda twice a year, aliulizwa na mumewe kama ataenda. Nitarudisha nyuma kidogo, akasema hataenda until mtoto afikishe miaka kidogo after weaning, nadhani ni after amemaliza kunyonya, amekuwa anaweza kutembea na anaweza kukula. Akamwambia mume wake, nitapeleka huyu mtoto wakati amekuwa weaned. So after amekuwa weaned, Hana alichukua, hebu nikurudishe nyuma chapter verse 24.
Inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na 1,000 ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo, na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo.
Haya, mnaona hapo alitimiza ahadi yake. Alikuwa ameambia Mungu, aliomba request juu alikuwa deeply hurt, hana mtoto na alikuwa anatamani mtoto. Kwa hiyo ule uchungu wa kukosa mtoto, akaambia Mungu, ukinipa huyu mtoto mvulana nitakurudishia akuwe akikutumikia katika hekalu lako, si ndio? So tunaona hapa after mtoto amemaliza kunyonya, alimchukua na kabeba bull, ni ng'ombe wa ndume, akamrudisha na unga na jug ya wine, akamrudisha kwa Eli. So kile tunasoma hapo, ya kwanza tumelearn Hana aliweza ku fulfill her promise because God was faithful, si ndio?
Ndio.
Haya, hiyo ni ya kwanza. Ya pili, oh, ni wajibu, nilikuwa nimeuliza why do we promise?
Tumia hiyo vizuri sababu ya kelele ya huko nje.
Why do we promise? Ama why do we promise to God? Nani anaweza kuwa na jibu kulingana na hiyo story ya Hana? Nani anaweza kuwa na jibu? Kashu yako na jibu?
Nitajaribu.
Aha.
Naona kama tukiwa tumesha ahidi Mungu vitu, kama Mungu tumemwomba atuahidi na atusaidie tupate kitu fulani, si atatutimizia. Tena unamwambia ukinisaidia nipate hii kitu, kama venye Hana alisema akisaidia apate huyo mtoto atamrudisha kwa Mungu. Naona Mungu hiyo ahadi anaileta tu ikiwa kama baraka, so huwa anakubariki.
Swali yangu ni kwa nini tunaahidi kwa Mungu? Ni reasons gani inafanya tufanye promises, tufanye ahadi? Tuweke ama tuweke nadhiri na Mungu?
Ahadi ni unaona kama kitu hauna, unaomba kwa Mungu unamrudishia na kitu ingine. Kitu ingine kama hapo alimletea bull na akampe vitu mingi, akarudisha kwa Mungu ikiwa mingi.
Jaribu nzuri. Nauliza tena, ni nini kinachofanya tuweke nadhiri na Mungu?
Okay, jambo ya kwanza kile kinafanya tuweke nadhiri la Mungu, sababu Mungu ni faithful kwetu. Kwa hivyo tunajua chochote tunamuomba atatupea, na kile kinasababisha hasa ionekane Mungu aliweza Kutusaidia tuweze kufanya nadhiri na yeye ili imani yetu ikue. Sasa unaona Hana wakati alirudishiwa mtoto, alipata mtoto, na tena si mtoto tu, ni mtoto wa kike aliomba na akapewa huyo huyo tu. Ni kumaanisha imani ya Hana haikuwa vile ilikuwa, ilipanda. Kwa hivyo mpaka siku ya leo ndio tunaongea mambo ya Hana, sababu imani yake ilikuwa na akawa confidence na Mungu. Sana sana hatuoni Mungu, lakini tunapoona matendo yake kwa nadhiri tunafanya na yeye, communication yetu na yeye inaonekana iko sawa kabisa. Kwa hivyo ili to grow ndio tunafanya nadhiri. Hiyo ni reason moja ya nadhiri zetu na Mungu.
Nani anaweza kuwa na ingine?
Pia mimi ndiyo tuweze kufanya nadhiri na Mwenyezi Mungu ni kwamba yeye ndiye anatimiza, kuna jambo anakuwa ametimiza katika maisha yetu. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Yakobo, ukisoma kitabu cha Mwanzo 28:12, hiyo story, Yakobo alikuwa katika safari na aliambia Mwenyezi Mungu ya kwamba ukiweza kunielekeza, kunitoa hapa niende kwa ile safari niweze kumaliza na niweze kurudi nikiwa salama, basi hapa nitaweza ikuwe ni mahali pa kukuabudu. Kwa hivyo tuna Yakobo kwa sababu alienda na akarudi, ni kumaanisha Mwenyezi Mungu alikuwa ametimiza ahadi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndiye anatimiza ahadi yake kwanza. Kama hiyo story ya Hana, Mwenyezi Mungu aliweza kutimiza ahadi yake kwanza, akampea mtoto, na ndio maana yeye anarudisha. Kwa hivyo ndio tuweze kufanya nadhiri, Mwenyezi Mungu ndiye anaanza kutimiza ahadi, ndio na sisi tuweze kurudisha.
Asante. Haya, tutaendelea bado tukiangalia story ingine ya Jephthah
Jefta.
hiyo. Judges 11:31.
Judges 11:31 inasema, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki hapo hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana.
Hebu kidogo kidogo niwie radhi.
Nami
Tuanze na Jephthah, acha niwaelezee kidogo tukiruka. Jephthah alikuwa mtoto wa kahaba kama mnavyojua. Alipatwa nje ya ndoa. Tunaweza angalia chapter 11, anzia hapo. Alikuwa Gileadite, alikuwa warrior lakini alikuwa amepatwa nje ya ndoa. Nitafanya kwa ufupi. So wakati walipokuwa wakubwa, ndugu zake walimrusha nje, walimtupa nje kwa sababu hakuwa wa mama moja. Wakamwambia yeye amepatikana katika uzao wa nje, so hana urithi wowote na haki yoyote katika boma hilo. Jephthah alipoenda, alienda katika mji unaitwa Tob na akafuatwa na Biblia inasema he was followed by reckless ama worthless nini men. Wakafanya kikundi ndogo cha warriors. So tutaruka twende hadi verse 23. 23. Nisaidie.
inasema, basi sasa yeye Bwana Mungu wa Israeli amewaponya Waamori watoke mbele ya watu wake Israeli, na wawe wataka hawatamlaki. Niendelee? Je, wewe hutakitamalaki hicho ambacho huyo Kemoshi mungu wako akupa kukitamalaki? Kadhalika awaye yote ambaye Bwana Mungu wetu amemfukuza atoke mbele yetu, hao ndio tutakao watamalaki. Na wewe sasa, je, u mwema kuliko Balaki mwana wa Sipori, huyo mfalme wa Moabu?
Kwa lolote? Je, yeye alishindana na Israeli au kupigana nao?
Soma 33, usome 33.
Kitabu niko 33. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20 na mpaka Abel Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Hapo umeruka.
Ulisoma verse ngapi kwanza?
Umeruka.
Samahani,
Saa wakati Jephthah alitolewa nje, ali make a team of warrior. So after a while of sometimes Israel waliatakiwa na Ammonites. Wakiitisha ati shamba yao ama mpaka wao. So Jephthah akawauliza swali, ameruka sasa nitawapitishia tu kwa ufupi. Akawauliza, mliniona kuwa sifai katika Israeli na kunirusha nje, mbona mnaniita niwapiganie? So alipowauliza hivyo, wakajihumble down, waka make their what? Kiswahili na English ni ngumu. Akaweka nini? Inaitwaje? Nikitaka masharti yake, hiyo masharti yake. Saa Wanaisraeli wakakubali. Tukiruka kidogo hiyo mtaenda kujisomea nyumbani. Tunaingia katika Jephthah's vows in sacrifice. Alieka nadhiri chapter hiyo 11 verse 29 inasema, the spirit of the Lord came on Jephthah, who traveled through Gilead and Manasseh, and then through Mizpah of Gilead he crossed over to the Ammonites from Mizpah of Gilead. Chapter verse 30 inasema, Jephthah made his vow, this vow to the Lord, if you in fact hand over the Ammonites to me, whoever comes out the doors of my house to greet me when I return safely from the Ammonites will belong to the Lord, and I will offer that person as a burnt offering. Hapo tunaweza kuona nadhiri ya pili, na hiyo nadhiri ni tunaweza sema imepita kiasi. Unaona anasema ata offer human as a burnt offering, si ndio? Na anaweka hiyo nadhiri kwa nini? Anasema akiweza kudefeat the Ammonites na arudi salama bila kifo, bila maumivu, ama tunaona ni salama. Salama inamaanisha mwili yake ikiwa salama, akiwa bila maumivu, bila Israeli kuguzwa, si ndio? Juu ameomba a defeat those four countries, si ndio? Akaweka nadhiri ambaye atakuja kumlaki wa kwanza atamofa akiwa burnt offering, si ndio? Na Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu aliweza kumtimizia ahadi yake. Ndio hapa tunaona, hebu soma chapter 32. Chapter 32, verse 32. Chapter na verse inanichanganya.
Inasema, basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake.
Haya, nipitie 33 tafadhali.
Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20 na mpaka Abel Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Haya, tunaona hapo katika chapter verse 33 na 32 na 33 Jephthah aliweza kupewa nini? Victory. So his request was about victory, si ndio? Akiweza ku win atatoa dhabihu hiyo ya nadhiri. Hapo 34 Jephthah aliporudi nyumbani alilakiwa na mtoto wake wa kike ambaye alikuwa wake wa pekee. Hakuwa na mtoto yoyote mbele wala nyuma, ama Outside the lock, wedlock, si ndio? Alipofika ni yeye alikimbilia. Hebu nisaidie na Kiswahili.
Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Endelea kidogo.
Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu, mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma.
Hapo Jeftha alikuwa ameweka nadhiri na hawezi rudi nyuma. Sasa pointi ya pili tunapata hapo, ukiweka nadhiri hauwezi rudi nyuma, si ndio? Juu ushaiweka kwa Mungu, hauwezi ambia Mungu, oh, hiyo ilikuwa bahati mbaya, ati ama wacha tubadilishane, nitakutolea mfuko moja wa unga ama gunia moja. Hapana, tunaambiwa hapo, tunaona kwa mfano, ukishanena maneno yako kwa Mungu hauwezi kuyarudisha. Mimi niko na swali, ungekuwa wewe ni Jeftha, ungefanya nini na huyo ni mwana wako wa pekee? Hauna mwingine. Na hapo tunavyoonyeshwa tujatajiwa bibi ama watoto wengine ama the co-wives of huyo bibi. Ungefanya nini kama ni wewe? Wengi wangekataa, wangesema hiyo promise nitai replace na kitu ingine, ama waseme hiyo wache iname hivyo, Mungu next time sitakosea tena, ama next time Mungu unisamehe hiyo uinamishe, nilisema kwa kimakosa. Lakini Jeftha ali keep his words. Alimtoa mwana wake wa pekee ambaye alikuwa wa kike. Na tunaona hapo katika verse 40, mtoto wake alipotolewa hiyo dhabihu, walikuwa wanamuomboleza after every 4 days in a year, katika mwaka. So niko na points ni point ya kwanza tunaambiwa we should always keep our promises no matter how hard they are. Kwa sababu tunaona na Jeftha, tunaona aliweka a hard promise na ilikuja ikiwa hard kwa sababu mtoto wake wa kike wa kwanza ndo alimlaki, si ndio? Tunaona hiyo ni ngumu kwa sababu hauna mwana mwingine. Unajua furaha ya mzazi ni mwanao, si ndio? Lakini kwa neema aliitimiza. Na yeye ya Hana tunaona after mtoto amemaliza kuwin, sidhani mtoto kama Smolly, si ndio? Si unaona hakuwa na otherwise, juu alikuwa ameeka nadhiri, ilibidi amtoe na kampeleka kanisani. Bado ni ngumu kama kukaa bila mtoto wako. Ingawa alikuwa anaenda kumuona, tunaona kwa Biblia huwa alikuwa anaenda kumvisit, kumpelekea nguo na chakula. Point ya pili, if you ukiweka promise na uitimize, inaonyesha ya kwamba wewe ni faithful na uko loyal kwa Mungu wako. Unanielewa? Hizo ndo points. Na tutaangalia points zingine za ukikosa kutimiza ahadi za Mungu itakuwaje. Tutaangalia Ecclesiastes chapter 5.
Kidogo. Ecclesiastes chapter 5 verse 4.
Inasema, wewe ukimwekea Mungu nadhiri, usikawie kuiondoa, kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu. Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Tunaambiwa kwamba ukiweka nadhiri unafaa, kulingana na hiyo explanation, hiyo verse, ukiweka nadhiri unafaa uitimize wakati huo huo. Haya, kama Hana alipopata mtoto alimpeana after amesha win, amesha toka kunyonya, ameshamaliza kunyonya, kumaanisha hakukane, hakusema wacha akaekae na mimi akuwe mkubwa aweze kujitegemea alafu nitampeleka kwa Mungu. Alikuwa ni imani ya kutosha, akampeleka kio mdogo. Ya pili tunaona Jephthah alipo win, alipokuwa victorious, alirudisha nini yake, nadhiri yake, alimtoa mwanawe kwa dhabihu, japokuwa yeye mwanawe alimuomba ampe miezi miwili ili aweze kuomboleza ubikira wake, kwa maana hakuwa ameoleka. Ya pili, endelea chapter namba nini? Number 5. Verse 5.
Inasema, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiiondoe.
Haya, tunaambiwa kama umeweka nadhiri ukose kutimiza, unaambiwa ni heri usiweke nadhiri kuliko uweke nadhiri na Mungu alafu ukose kuitimiza.
Timiza.
Haya, kwa nini? Hiyo ni swali. Tunaenda verse 6. Inasema, do not let your mouth bring guilt on you and do not say in the presence of the messenger. Kama tunavyoelewa messenger ni malaika, si ndio?
Ndio.
Haya, messenger that it was a mistake. Why should God be angry with you? Why should God be angry with your words and destroy the works of your hand? Haya, ukiweka nadhiri ukose kutimiza, hapa tunaambiwa tunajiletea lawama kwa sababu utakuwa guilt. Kama mimi nakumbuka ile wakati wa mafuriko, tunaona kila mtu alikuwa ametense juu tunaambiwa hizi damu za hapa mbili zinataka kupasuka, imejaa maji. Sasa mimi nakumbuka ilikuwa jioni, nimetoka hapo kwa mother in law, nimeharakisha, nimeacha Ngae na Smulia amelala. Sasa unaona maji venye inapita, tulikuwa tunakaa ng'ambo ya Royce, unaona hiyo mafuriko venye ilikuwa. Sasa nikiharakisha naenda nikijiambia, Mungu aki ukiniokoa leo usiku nikilala niamke, nitakutolea sadaka ya dhabihu. Lakini ole wangu mimi sikuwa najua. Pia najua mtu huwa anajihubiria. Nilikuwa naenda nikimwambia aki Mungu, hii nadhiri ya kwanza nitakutolea 600, acha tu niseme ukweli. Nadhiri ya pili itakuwa 1200. Mimi nikateremka. Jua hata huko unaweza kupita pale maji ilikuwa inafika huko kwa magoti. After nimeamka nikamwambia Mungu asante. Na sijui kwa kuongea ukweli, kama mtu hajui. Mpaka leo sijaitimiza. Sasa nikicollect hii verse, sina mimi nimejiwekea guilt. Juu kila saa nikikaa na kanga, sijui kama ni malaika anakumbusha mtu, na koi uko na deni. Unatembea ukijua. Hata nyinyi najua mmeweka nadhiri mingi na mjatimiza. Ni ukweli? Unasema, tuseme mzee wa kanisa hapa anasema hii 3,000 ni ya makambi, ama anaitumia, anasema Mungu ukinipea ingine nitakutolea hii 10 na sitatumia. Anatumia, anakosa kutoa, si ndio? Lakini haujaeka nadhiri yako na Mungu. Unaona umejiwekea lawama. Ama Alphonse anafanya kazi yake kwa bidii sana, unapata pesa yake, shilingi yake ameshika, na alikuwa ameweka nadhiri na Mungu kwa sababu jambo ni mingi ambayo tumeweka na Mungu, si ndio? Na moyo wetu ndo siri mkubwa ambayo inajua, siri kubwa ambayo moyo inajua. Moyo wetu Inajua siri mingi kuliko mwenye unakaa na yeye ama spouse yako, si ni kweli? Juu most of the times unapata ukiwa kwa barabara, ukiwa kwa nyumba, unajiongelesha na most of those talks una involve Mungu, si ndio? Saa Alphonse akiwa amepata shilingi yake, amesahau nadhiri, ameona longi ya Junior anambebea, si amevunja nadhiri yake? Mama Gashoya hapo anabeba stock yake ya 2,000, anasahau nadhiri alikuwa ameweka na Mungu hapo, anakosea, si ndio? Haya, cha muhimu hapa nitasema ukikosa kutimiza nadhiri unajiwekea guilt. Na hapo tunaona chapter hiyo 6 inasema, chapter 5 verse 6 inasema, why should God be angry with your words and destroy the works of your hands? So ukikosa kutimiza ahadi yako na Mungu, tumeona nini? Anakuwa na hasira kwako na anaharibu kazi ya mikono yako, si ndio? So tunaambiwa for many dreams bring fertility. Juu pia nadhiri si ni kama wish, ina bring fertility ukikosa kuitimiza. Sina mengi, ni hayo tu, na ningewahimiza kila mtu ambaye ako na nadhiri yake tujifunze kutokana na hiyo story mbili na consequences za kutoweka nadhiri. Na mimi niko na swali, na kama ulikuwa umeweka nadhiri na uko umeokoka utafanyaje? Hiyo nadhiri umesamehewa? Uliweka nadhiri haukuwa unajua it is very concrete ama ni very essential. Sio nadhiri yako unasamehewa? Unasamehewa? Haya, umesikia kuwa ukiweka nadhiri kama ujui maana yake unasamehewa, kwa kuwa kosa ni kosa kama ujui, lakini kosa ukifanya ukijua ni kosa. Tung'ang'ane, tukae katika matakwa na matarajio ya Mungu. Asanteni.
Niko na maoni tofauti kwa hiyo swali ambayo umeuliza.
Gani hiyo? Hiyo ya mwisho.
Happy Sabbath. Happy day. Tunashukuru Mungu kwa nafasi nzuri hii na fundisho ambalo limekuwa lenye kuelimisha. Amen. Ni fundisho nzuri sana. Mungu akubariki.
Asante.
Kitu ambacho ninacho tofauti, jibu ambalo la swali ambalo limeulizwa, ndio nina mtazamo tofauti kidogo.
Kae chini
Hata hapo ndio amalize, kwa sababu nilikuwa tu naongeza kuhusu hilo swali la kuweka nadhiri.
Oh.
Kama uliweka bila kujua, Bwana Yesu asifiwe. Kama uliweka bila kujua, wakati unapojua unafaa urekebishe kwa kulifanya. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Sijui tusome quotation moja hapa katika kitabu kinaitwa CS, Counsels to Stewardship. Counsels to Stewardship, pages 316, inaanzia huko juu. In fact, ikianza kuanzia vizuri inaanzia page 315, lakini kwa sababu ya muda sijui tunaweza tukaanzia na pages 315, tuanzie paragraph yake. Nataka tuanze kuanzia hata 316 paragraph number 1. Yule ambaye amefika anaweza akasoma, alafu tutafsiri, tutaweza kuwa tukibarikiwa. 316 paragraph number 4.
Aya, nitasoma alafu tutaweza kuendelea. Inasema hivi, naanzia na paragraph number 1. Inasema, and Moses spake unto the ends of the tribes concerning the Israel, saying. Tukisoma Numbers chapter 30 verse number 1 to 2, kwa wale walikuwa wakiongeza kuhusu nadhiri, hapa ndipo Musa anaposema katika Numbers chapter 30 verse 1 to 2, inasema, unaweza ukanisomea ama mwingine anisomea kwa Biblia ya Kiswahili ama Kiingereza tu.
Numbers
Chapter 30 verse number 1 and 2.
inasema, kisha Musa akanena na wale vichwa vya kabila za wana wa Israeli na kuwaambia, neno hili ndilo aliloagiza Bwana. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufungua nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanywa sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba mtu atakapo kuwa ameweka nadhiri kwa Mungu asiitimize, yamtokee kinyume na hayo aliyo hapa, si ndio? Tutasoma tu fungu moja alafu nisome quotation moja kwa sababu ya muda, katika kitabu cha Zaburi 66 verse number 13. Psalms chapter 66 verse number 13.
Inasema, nitaingia nyumbani mwako na kafara, nitaondoka kwako, nitaondoa kwako nadhiri zangu.
Happy Sabbath. Nasikia kama Kiswahili kidogo kimepoteza maanake, inasema I will go into thy house with burnt offerings, I will pay thee my vows which my lips have uttered and my mouth have spoken when I was in trouble. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye nilikuwa nataka kuongeza sababu moja tunafanya ahadi. Ahadi nyingi huwa zinasema wakati mtu ako kwa shinda. Sijui kama unajua hivyo. Ni kwa sababu tunakuwa kwa shinda. Maana yake unaweza kuambia mtu ukinikopesha leo na kuahidi Jumatatu nitakupea. Kwa hivyo ahadi nyingi zinasema wakati tuko katika taabu. Happy Sabbath. Sasa hii Biblia inaposema inasema nitaenda kanisani nitatoa sadaka za kuteketeza na nitalipa ahadi zote nilizozisema. Kwa hivyo tulipofanya ahadi pasipo na kujua. Happy Sabbath, happy day. Tulifanya ahadi japokuwa tuko tunajua seriousness ya ahadi. Hiyo ifanye kwamba tukua hatuna deni. Swali niulize, ulikopa mtu pesa ukiwa duniani na sasa umepata imani, umejua ukweli, unafaa kumlipa ama unafaa kusema ataelewa kwa sababu sikuwa Mkristo? Wakati umeelewa hata inakuwa na uzito zaidi wa kutimiza maanake, ili kwamba usamehewe dhambi. Si kwanza unatubu na unarekebisha. Happy Sabbath, happy day.
Happy day. Happy
Kwa hivyo kwa sababu tulifanya katika siku za ujinga, sawa, Mungu hukumu hata kuhukumu saa hizo. Lakini wakati utakapojua unafaa utimize kile ambacho uliahidi. Nimeeleweka? Sawa, Mungu ulifanya na huku unajua seriousness yake, yeye atashikilia judgment, asikuadhibu kwa sababu wewe ni mtu wa kukataa. Lakini wakati utakapojua ukatae kutimiza, ndio sasa hukumu zinaweza zikakufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukipata muda tunaweza tukasoma zaidi, lakini nimeona tu nieleze hivyo. Ukisoma katika hiyo kitabu nimesema Christ Counsels to Stewardship kutoka page 315 inaeleza kuhusu vows. In fact kuna quotation nilikuwa naangalia kwa Testimonies to the Church inasema sababu mibaraka iko katika kanisa la Mungu na mibaraka imekoswa ikazuiwa isipate washiriki wa Mungu ni kwa sababu washiriki wamekuwa na madeni ya Mungu na wakafanya ahadi ambazo hawakuzitimiza. Kwa hivyo unapata tumepledge kulipa rent, ukaandikisha 500 lakini ukasahau ama ukapuuza ukasema Mungu ataelewa, inazuia mibaraka ya Mungu kuja kwetu. Kwa hivyo kama kuna nadhiri tumeweka, kila mmoja huwa anaweka nadhiri, zingine zinakawia, zingine tunatimiza. Zile ambazo hatujatimia tumuombe Mungu atupe uwezo na tuzitimize. Amen.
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 Mungu apate kutubariki.
Amen.
Sinisamee tena kidogo niseme kitu kimoja tu. Hiyo kesi ya Jeftha ni vizuri umeitaja. Swali kwa darasa. Jeftha alitimiza ama hakutimiza? Alitimiza ama hakutimiza? Alitimiza. So alifanya nini? Hiyo ndio swali.
Aliua.
Uko na uhakika? Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Ya, nimeona niseme hivyo maana yake ni topic ambayo inaleta watu wa dunia na watu ambao ni atheist wanaitumia sana, kisa kimoja cha kuonyesha vile ambavyo Mungu hana huruma. Swali. Jeftha aliua mtoto wake akamtoa kafara ama ni nini kilifanyika? Okay. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Naomba tu kusema kwa maneno machache. Kwanza, watu wengi wanafikiria Jeftha alimtoa msichana wake akamchinja, akamtoa kafara ama akamuangamiza. Lakini wapenzi, tunaposoma Biblia kikamilifu tutakuja kupata hilo alikufanyika. Mbona anasema hivyo? Ni kwa sababu ukienda katika kitabu hicho ambacho tulikuwa tumesoma, kitabu cha Waamuzi, Waamuzi 11. Hii ni topic ambayo inaweza ikasomwa kwa muda. Waamuzi 11 kutoka mahali ambapo Yeftha anapotoa ahadi verse 29 na verse 30 kuendelea mpaka 33, inapofika wakati wa kutimiza ahadi, sikiza vile ambavyo Biblia inavyosema. Kiswahili.
Ndipo Roho ya Bwana ikamjilia juu yake Yeftha, naye akapita katika Gileadi na Manase, akapita na katika Mispa ya Gileadi, na kutoka hapo Mispa ya Gileadi akapita kwenda wana wa Amoni. Naye Yeftha akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli. Ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika mlango ya nyumba yangu kumlaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kwa kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Nataka tuangalie vile ambavyo Yeftha anavyosema. Inasema hivi, verse number, nataka kusoma hapo mahali anasema, then it shall be that whosoever cometh forth of the doors of my house to meet me, when I return in peace from the children of Ammon, shall surely be the Lord's. Kwa hivyo katika ahadi ama katika nadhiri, number 1, kile ambacho kingetoka kupatana na Yeftha kipatane na yeye, kwanza kilikuwa kikuwe cha Mungu. Umepata hiyo pointi ya kwanza? Kwa hivyo cha kwanza kilikuwa kikuwe ni kitu cha Mungu. Alafu ndio anaongeza part nyingine anasema, and I will offer it for a burnt offering. Kwa hivyo kitakuwa cha Mungu kwanza, kisha baadaye kitatolewa kiwe ni kafara kwa Mungu.
Kwa Mungu
Ukiangalia Yeftha kwa mawazo yake, hata baadaye sababu anakuja kulia kutarajia ni mwanadamu hata atakuja kumlaki kwanza.
ni mwanao.
Pointi ya pili, hakutarajia hata ni msichana wake. Yeye labda alifikiria ni mbuzi, ni ng'ombe itakuja kumlaki. Ndio maana anasema kwanza kitakuwa ni cha Mungu. Cha pili ni kwamba kitatolewa kikiwa sadaka. Sikiza yaliyoendelea kujiri, alafu hebu tusome tu verse 32.
Inaendelea ikisema, basi Yeftha akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake. Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikia Minithi, miji 20 na mpaka Abel-Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Kisha Yeftha akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo.
Naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Kwa sababu ya muda nataka tuangalie, nitasoma tu. Nataka tuangalie verse number 36. Msichana anapojibu, alafu verse 37 inasema hivi, verse 37, and she said unto her father, let this thing be done for me, let me alone 2 months, that I may go up and down upon the mountains and bewail my virginity, and I and my fellows. Swali. Happy Sabbath. Happy day. Na mnisikize vizuri. Mbona msichana alimwambia baba yake kwamba kwa sababu uliahidi, wacha iwe hii, nipe miezi miwili niende nikalilie ubikira wangu, alafu jambo hilo lifanyike. Swali. Mbona hakusema nipe miezi miwili niende nikalilie maisha yangu ama uhai wangu, kisha utimize ulio hai? Swali. Ukiambiwa utakufa naye ni bikira, utaenda kulilia ubikira ama ni maisha? Kipi ambacho kina uzito kuliko kingine? Happy Sabbath. Happy day. Ukipata mahali ambapo ni mahali pa kufa kupona, kama wewe wakati ambapo kulikuwa damu ipasuke, ulikuwa unalilia nyumba zako na kondoo ama ulilia maisha yako? Happy Sabbath. Ni kwa sababu msichana huyu alielewa wakati mtu ameambiwa kwamba kitu kilikuwa kitolewe kiwe cha Mungu, kama ni mwanadamu, Mungu hakuwa anakubali mwanadamu achinjwe. Kwa hivyo huyu msichana alikuwa ni atumikie Mungu maisha yake yote. Sababu huyu msichana analilia ubikira ni kwa sababu si eti anaenda kuuawa, lakini ni kwa sababu amepeana kwa Bwana, hatakubaliwa kuolewa. Na Israeli ilikuwa ni huzuni sana mtu kufa bila kuzaa, kuwa na uzao. Ndio maana unaangalia wakati wa Abraham, kila wakati alikuwa anamlilia Mungu akisema, Mungu nipe uzao. Ana analilia Mungu, Mungu nipe mtoto. Hebu nithibitisha kwa Biblia. Ukienda katika Samuel ambayo tulisoma, First Samuel ambayo tulisoma 1 verse number 28, na nilisema tunoti kwamba alisema kile kitakachonipata kitakuwa cha Bwana, nami nitakisongeza kuwa sadaka ya kuteketeza. Verse 28 inasema, therefore also have I lent him. Huyu ni Hana anapozungumzia kuhusu Samueli. Therefore also have I lent him to the Lord, as long as he liveth, he shall be lent unto the Lord, and he worshipped the Lord there. Kwa hivyo tunaona wakati ambapo tumetoa nadhiri ya watoto, kama ni mtoto ama ni mwanadamu, anapopeana kwa Bwana haendi kuuawa, lakini atakuwa wa Bwana milele. Mbona huyu msichana analilia ubikira wake? Ni kwa sababu ukiwa bikira bila shaka huna mtoto. Na katika jamii ya Waisraeli kama ilivyo katika jamii za kwetu, msichana ama mwanadamu asipokuwa na uzao inakuwa ni huzuni, inakuwa ni kejeli, inakuwa ni jambo ambalo alikuwa linakubalika katika Israeli. Happy Sabbath. Ndio maana hata unapoenda katika kitabu cha Luka 1 mstari wa 25, hata tukianzia 24, Elizabeth alikuwa hana mtoto, si tunajua hivyo? Sikiza vile ambavyo anapoambiwa atapata mtoto, jibu ambalo analolisema. Luka 1 mstari wa 20, tutaanzia na 4. Inasema hivi, and after those days his wife Elizabeth conceived and hid herself 5 months, saying, na baada ya hayo mkewe Elizabeth, mkewe Zekaria, akapata ujauzito na akajificha miezi 5 akisema, thus hath the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me to take away my reproach among men. Kwa hivyo wakati mtu alikuwa hana mtoto, alikuwa ni mtu wa kuangaliwa vibaya, ni mtu wa kulaumiwa, ni mtu kama amelaaniwa, yaani ni mtu ambaye kutokuwa na uzao ilikuwa ni jambo nzito sana kwa moyo wa mwanadamu yeyote. Ndio maana huyu msichana anapoenda kulia, alilii maisha yake, analilia ubikira wa. Quotation ya mwisho kudhibitisha hilo ni tukienda katika kitabu cha Desire of Ages 469. Mbona anasema Desire of Ages? Tunakumbuka Abraham alipoambiwa aende akatoa Isaac. Ukisoma ukiwa na muda, Patriarchs and Prophets inaeleza wakati Abraham alikuwa anaenda kutoa Isaac, Akilini mwake alikuwa na shida mingi sana. Maanake shetani alimwambia Mungu hawezi akachukua kafara ya kuchinja. Wewe unaendaje kuchinja mtoto wako? Mnanielewa? Kwa hivyo Abrahamu alikuwa anateseka kwa sababu ni jambo geni Mungu ameitisha. Ni kama leo Mungu aseme vunja Sabato. Na ni Mungu amesema, utakuwa anashinda kwa sababu Mungu alisema nisivunje, sasa ananiambiaje tena nivunje? Umenielewa? Sasa Desire of Ages inapojaribu kueleza, oh, sijui nazima.
Niseme.
Nifungulie tu kidogo. Inapoeleza kisa cha Abrahamu alipoambiwa ende akatoe mtoto wake katika Mwanzo 22 mstari wa 2, najua tunajua, inasema hivi katika kitabu cha DA 460, Desire of Ages 469, Desire of Ages 469 inasema hivi, na hapa ndipo nataka, mbona Mungu hata alikataa Abrahamu atoe mtoto wake? Ni kwa sababu nimesema DA 469, acha nifike pale. Desire of Ages 469 inasema hivi, nataka kusoma tu hiyo paragraph ya mwisho. 469, nataka tusome mstari wake, paragraph number 1. Inasema hivi, Abraham learned of God the greatest lesson ever given to mortal. Abrahamu alisoma kutokana na Mungu funzo ambalo ni lile kubwa kabisa ambalo mwanadamu ashawahi pewa kulisoma. He saw his prayer, okay, nasema his prayer that he might see Christ before he should die was answered. Ombi lake la kumuona Yesu kabla hajapata kuuawa alipata kuliona. In fact, sasa tukienda paragraph number 2 kwa sababu ya muda, inasema hivi, nitasoma hiyo paragraph ya mwisho. In the words of Abraham, katika maneno ya Abrahamu, my son, God will provide himself a lamb for a burnt offering. Katika maneno ya Abrahamu alipokuwa akimjibu Isaka, baada ya Isaka kumuuliza, kuni tunazo, moto tunao, ako wapi kafara wa kumchinja? Abrahamu alimjibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia kondoo wa kuteketeza. And God's provision of the sacrifice instead of Isaac. Na Mungu akapeana kile ambacho kitakachotolewa kuwa kafara badala ya Isaka. It was declared that no man could make expiation for himself. Ilipata kuthibitisha kwamba hakuna mtu ambaye angejitolea kafara kwa yeye mwenyewe. The pagan system of sacrifice was wholly unacceptable to God. Mfumo wa kidunia wa kiwatu ambao walikuwa hawamjui Mungu wa kutoa wanadamu kama kafara haujawahi na huku unakubalika na Mungu. Happy Sabbath. Sijui kama tumepata hiyo hoja. Kwa hivyo ilikuwa ni mfumo wa watu wa mataifa kwamba walikuwa wanatoa kafara za wanadamu, lakini mfumo huo haukuwa unakubalika kwa Mungu, was wholly unacceptable to God. Sasa swali pia ambalo tunaweza tukakuwa nalo, kama ilikuwa inakubalika siku za Abrahamu, siku za Jefta ilikubalika? Happy Sabbath. Mungu anabadilika. Mungu ni kigeugeu. Kwa hivyo basi inatupea thibitisho kwamba Yefta alimtoa mwanawe pekee, lakini ikawa aweze akapata mtoto tena, bali atakuwa akitumika kwa Mungu wala kumtoa kama kafara. Nimeona tu nitoe hiyo manake mara nyingi watu wanaamini Yefta alienda akamchinja mtoto wa. Hakika wakati tunaamini hivyo, tukipatana na mtu ambaye aamini Mungu atuonyeshe kisa kama hicho, pia sisi tutasema yenyewe, wewe Mungu, wewe una huruma, wewe Mungu ni katili.
Geugeu.
Happy Sabbath, happy day. Mungu apate kutubariki. Asante kwa fundisho nzuri.
So katika hiyo fundisho tunaambiwa tumeweza kujifunza hiyo ansa ya kwanza, ati kama ulifanya nadhiri na Mungu na hauko umeokoka na uko unajua, basi tujikakamue tu tutimize nadhiri. Asanteni.
Asante. Tuweze kuomba sababu ya programu hiyo nzuri. Si ni mafundisho mazuri hayo? Sawa, tuombe.
Baba Mtakatifu uishiye mbinguni, asante sababu ya nafasi hiyo umetupa kutukumbusha na kutuonyesha tunastahili kutimiza agizo lako ambao umeahidi. Wewe ni mwaminifu pia, tusaidie tuweze kuwa waaminifu kwa ahadi zetu kwako. Tusaidie kila mmoja wetu na tuweze kutimisha, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu.
Amen.
Amina. Okay, wakati huu ni wakati wa break na ni saa 5:09. Kwa hivyo tuseme ikifika saa 5:30 tuweze kuwa na break hiyo imeisha na tumefanya tithe and offering ili tuweze kumpisha mgeni wetu aweze kuendelea na program kuanzia saa hii kuendelea mpaka jioni. Program itakuwa ya mgeni wetu mpaka jioni usiku. Kuna pahali tunaenda kudiscuss jioni usiku, pia mumekaribishwa huko. Kwa hivyo ataendelea kuanzia leo, kuanzia saa hii mpaka jioni. Kwa hivyo kile sermon ulikuwa nayo, ningeomba Mungu akusaidie, sababu wale walisema weekdays watapatikana, walituambia two weeks, ndio wakatuambia wiki ya tatu ndio tutakuwa na wao, lakini wakatangaza wakasema hapana, tutakuja Sabbath. Na sisi tukawaambia sio Sabbath wakati wa ibada, wakuje jioni tuweze kuendelea na wao. Kwa hivyo ndio mmeona mgeni wetu, na hatukuwa tumepanga hivyo on Sabbath. Si hiyo mtatuia radhi? Iko sawa? Hatukuwa tumepanga hivyo, lakini sababu wale wameona, tumeona hatutawaambia wasikuje, tukaona afadhali waendelee. Hata John atakuja jioni. John yule wa Flyover atakuja jioni, walikuwa na wageni huko kwao. Kwa hivyo muweze kubarikiwa, na najua Mungu ataweza kunena nasi siku ya leo, na tuweze kubarikiwa kwa kila jambo lolote ambalo tutafanya siku ya leo. Mbarikiwe sana. Kwa hivyo break na song service.